Karibu na ujambo mtazamaji wa Sky TV, karibu katika ulimwengu wa habari. Na habari kuu usiku huu, pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan awataka wanachama wa CCM kuchangia ujenzi wa makao makuu ya chama. Katika habari za kimataifa, Rais Ruto awaomba radhi wa Tanzania. Na katika michezo, Simba ya itungua 1-0 Singida Black Stars katika ligi kuu. Karibu mtazamaji popote pale ambapo upo katika taarifa yetu ya uchambuzi wa ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Jina langu ni Mariango Mugeta. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa wanachama wa chama hicho kuchangia ujenzi wa jengo jipya la makao makuu ya Chama cha Mapinduzi linalojengwa mkoani Dodoma. Virginia Paul ana undani wa taarifa ifuatayo.
Hayo ameyasema leo Mei 28 kwenye hafla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo hilo. Rais Samia amesema fedha za ujenzi wa jengo hilo zinatarajiwa kutumika takriban bilioni 34 zinazotokana na miradi ya CCM pamoja na michango ya wapenzi na wanachama wa chama hicho.
Kupitia mradi huu, chama chetu kinaenda kufungua sura mpya ya makao makuu yake, na sote tunaweza kuwa sehemu ya kuifungua sura hiyo mpya. Pamoja na uwekaji wa jiwe la msingi tunalolifanya leo hapa. Leo tunafungua pia dirisha la wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa hiari yao kuweza kuchangia ujenzi huu. Kwa hiari yao kuweza kuchangia ujenzi huu. Mmesikia gharama hapa ni bilioni 34 na mapesa kidogo juu. Sasa hizi tutazitoa kutokana na miradi yetu ya chama, lakini tutazitoa kutokana na michango ya wapenzi, lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi wale wanaojisikia, basi tunawakaribisha sana.
Aidha, Dr. Samia ameagiza viongozi na watendaji wa CCM nchi nzima kuhakikisha kwamba ofisi za chama hicho kwa ngazi mbalimbali zinatumika kama fursa ya kuwajengea vijana kiuongozi na kimaadili.
Tukio hili la kuweka jiwe la msingi la jengo la ofisi ya Chama cha Mapinduzi lina umuhimu wa kipekee. Kwa upande mmoja, linaakisi ndoto ya waasisi wa chama chetu wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa kwanza wa chama hiki hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kwa upande mwingine, tukio hili linathibitisha umadhubuti wa chama chetu na uwezo wake wa kupanga, kuamua na kutenda mambo makubwa na yenye maslahi kwa chama na taifa letu. Ninaamini kuwa baada ya kukamilika kwa jengo hili, sio tu tutalitumia au litatumika kwa kazi za utawala, bali pia litakuwa ni alama nyingine isiyofutika ya uimara, umoja na utambulisho wa Chama cha Mapinduzi ndani na nje ya nchi.
Naye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Stephen Wasira, amesema chama hicho hakikuundwa ili kuwa chama cha muda bali kiliundwa ili kuwa chama cha kudumu, na ameeleza kuwa uamuzi wa kuweka jiwe hilo la msingi ni utekelezaji wa maono ya kuwa na mahali ambapo chama hicho kitakuwa na anwani ya kudumu.
Ndugu wana CCM, leo tuko hapa kuandika sura nyingine ya maendeleo ya chama chetu. Chama chetu kina historia miaka 48 tangu kimeanzishwa, na kilipoanzishwa kiliweka kauli mbiu inasema, kidumu Chama cha Mapinduzi. Maana yake hakikuundwa kuwa chama cha muda, kiliundwa kuwa chama cha kudumu. Ndugu mwenyekiti, salamu zangu za leo ni kwamba chama hiki kilirithi kazi kubwa kutoka vyama vilivyoasisi nchi yetu. Kazi kubwa zilizokabidhiwa kwa chama hiki, moja ni kulinda umoja wa Watanzania, ya pili ni kulinda amani, na ya tatu ni kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo. Hizo ndizo kazi ambazo zinasababisha chama hiki kiwe cha kudumu, kwa sababu umoja wetu lazima uwe wa kudumu, Amani yetu lazima idumu na maendeleo lazima yaendelee kwa kudumu.
Mimi ni Virginia Paul, Sky TV.
Asante Virginia Paul kwa taarifa hiyo. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameendelea kuwashawishi wawekezaji pamoja na wafanyabiashara wakubwa wa Japan kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania kwenye sekta za kilimo, afya, uchumi wa bluu pamoja na nishati, miundombinu, ufungaji wa tehama, kwani serikali kwa kipindi hiki imeshaboresha mazingira ya ufanyaji kazi na ufanyaji biashara pamoja na uwekezaji. Mindi Joseph ana undani wa taarifa ifuatayo.
Ameyasema hayo leo Jumatano Mei 28 alipokutana kwa nyakati tofauti na viongozi wa shirikisho la wawekezaji katika sekta za miundombinu, shirikisho la wawekezaji na wafanyabiashara nchini Japani na jumuiya ya wamiliki, marais na watendaji wakuu wa mashirika na makampuni wa Japani. Amesema serikali inaamini kuwa miundombinu bora ina mchango mkubwa katika kukuza uchumi, kuboresha maisha ya watu, kuwezesha biashara na kuimarisha ushirikiano wa kikanda.
Tulikulazimika kuja jijini Tokyo kwa ajili ya kuendelea na vikao mbalimbali, kukutana na taasisi za umma, taasisi za serikali, tukiwa na mazungumzo ya namna ya kuimarisha mahusiano kati ya Tanzania na Japan. Kuanzia tarehe 27 tumeendelea kukutana na taasisi mbalimbali. Jana pia tulikutana na jumuiya ya wafanyabiashara jijini Tokyo ambao wameonyesha interest ya kuja Tanzania kwa ajili ya uwekezaji. Tumekuwa na mazungumzo mazuri, na mazungumzo yetu hasa tumeendelea kuwahakikishia kwamba Tanzania ni nchi yenye mpango mkakati wa kukuza uchumi wake, na moja kati ya maeneo ambayo tumeamua kuyaimarisha ni uwekezaji wa ndani ya nchi, kama tuna Watanzania wanaweza kuwekeza, lakini tumetoa wito pia kwa sekta binafsi kutoka nje ya nchi ikiwemo hapa nchini Japan. Nchi ya Japan ina miradi zaidi ya 24 ambayo imewekezwa kwenye pale Tanzania. Kwa hiyo wako wafanyabiashara wana uzoefu wa uwekezaji Tanzania, wanaijua Tanzania na wametusaidia sana katika kuieleza faida ya kuwekeza Tanzania. Moja, Tanzania ni nchi ya kimkakati kibiashara kwa sababu mbali ya nchi yenyewe kuwa na wananchi wa Tanzania zaidi ya milioni 61 kama soko, lakini pia tuna soko la wakazi wa Afrika Mashariki, tuna soko la wakazi wa nchi za kusini mwa bara la Afrika, lakini kuna mpango wa Umoja wa Mataifa wa uhuru wa kufanya biashara kwenye bara la Afrika. Yote hiyo inapelekea Tanzania kuwa sehemu kimbilio, lakini ndio eneo mahiri la kupata bidhaa za aina zote. Tukiwa tuna bandari tatu muhimu za bahari ya Hindi, tunazo bandari za Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa, zinapelekea taifa letu kuonekana kuwa ni eneo zuri kwa biashara. Lakini muhimu zaidi ni kuwa na njia ya usafirishaji ya reli, njia ambayo inakatiza kutoka Dar es Salaam kwenda magharibi mwa Tanzania.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Stanislaus Nyongo amesema kuwa ametumia vikao kuwaeleza wawekezaji na wafanyabiashara hao kuhusu mipango na mikakati ya serikali katika kuhakikisha inavutia zaidi uwekezaji katika sekta mbalimbali.
Tumejaribu kuwaeleza ni namna gani au ni kwa jinsi gani taifa letu lina kiu cha kujikwamua kiuchumi, na tumejaribu kuwaeleza kwamba sasa hivi taifa letu linatengeneza yani GDP ya dola za Kimarekani 85 milioni, lakini kiu yetu ni kutengeneza kiasi cha shilingi dola za Kimarekani trilioni 1 ifikapo mwaka 2050. Sasa tutafikaje kutengeneza trilioni 1 katika 2050? Ni lazima kuna mambo makubwa lazima tuyafanye. Mojawapo ni kuangalia zile sekta ambazo zitakwenda kukwamua uchumi, ikiwepo sekta ya miundombinu, sekta ya nishati, sekta mbalimbali, kwa mfano sekta ya masuala ya taarifa kwa maana ya ICT, lakini vile vile katika kuwekeza katika sekta hizo lazima tuwe na jamii yenye uelewa, tutengeneze jamii yenye ujuzi. Vijana wetu lazima tuwa train, kuwapa na ujuzi wa kufanya kazi mbalimbali waweze kujikwamua kiuchumi wao wenyewe, lakini kuweza kukwamua uchumi wa kitaifa.
Serikali inaendelea na mchakato wa kuwa na dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 ambayo itaeleza kwa kiasi kikubwa itasaidia kubainisha maeneo muhimu ya uwekezaji yanayolenga kukuza uchumi wa nchi. Mindi
Asante Mindi Joseph kwa taarifa hiyo. Wakati serikali ikiwa katika maandalizi ya kulifungua soko la Kariakoo, wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga katika eneo hilo wamepewa muda wa wiki 2 ili kuweza kufungua njia kuruhusu upitishwaji wa mizigo kuelekea katika soko hilo. Undani wa taarifa hiyo tunaungana naye Nora Damian.
Maagizo hayo yametolewa leo na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, ambaye amesema ujenzi na ukarabati wa soko hilo uko katika hatua za mwisho na unatarajia litazinduliwa rasmi kabla mwezi Julai mwaka huu.
Tumepewa fedha si chini ya bilioni 28.3 kwa ajili ya kulijenga na kukarabati. Mpaka sasa soko letu limeshafikia asilimia 98. Ni kazi chache sana zimebaki, ikiwa pamoja na kujenga fence ambayo haikuwepo katika mkataba wa awali ili soko letu libaki kuwa nadhifu. Jambo la msingi ni kwamba tunalita soko la kimataifa, lazima ule umataifa uweze kusadifu soko letu. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wote waliokuwepo awali waliohakikiwa wamekwisha sajiliwa katika mfumo wa Tausi. Kwa serikali itasimamia bei ili kuhakikisha kwamba wote wanamudu, lakini zaidi pia bila kukiuka misingi ya bei ya soko kulingana na maeneo yote ya Kariakoo namna wengine wanavyochaji. Sambamba na hilo, ili soko letu pia libaki katika taswira pia kimataifa, yapo baadhi ya maduka ambayo yataratibiwa upya kwa kutangazwa katika mfumo wa Tausi ili wafanyabiashara wale wenye nguvu waweze pia kuomba kufanya biashara katika soko.
Nora Damian kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na habari kuu usiku huu, Rais Samia Suluhu Hassan awataka wanachama wa CCM kuchangia ujenzi wa makao makuu ya chama hicho. Katika habari za kimataifa, Rais Ruto awaomba radhi wa Tanzania. Na katika michezo, Simba yaitungua bao 1-0 Singida Black Stars katika ligi kuu. Naam, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika wilaya Longido imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi milioni 7 zilizokuwa zimelipwa kwa mkandarasi ambazo hazikustahiki kulipwa kiasi hicho kutokana na mapungufu yaliyoweza kubainika kabla ya mradi wa maji haujakamilika kwa wakati. Amina Ngahewa kutoka jijini Arusha na undani wa taarifa ifuatayo.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Arusha, Zawadi Ngailo, amesema taasisi hiyo ilibaini kwamba mkandarasi amejenga vituo vitano, lakini hakuna hata kimoja kilichounganisha na huduma ya maji na hakuna koki zilizofungwa. Lakini pia mkandarasi hakulaza mtandao wa bomba kwa mita 7500 kama ilivyotakiwa na badala yake alilaza kwa umbali wa mita 7252 tu.
TAKUKURU wilaya ya Longido ilifuatilia utekelezaji wa mradi ya maendeleo yenye thamani ya milioni 456 517 194 na senti 50, na miradi hii ilikuwa katika sekta ya maji. Na baada ya kufanya ufuatiliaji katika miradi hii ilibainika kwamba kulikuwa na kwamba mkandarasi alikuwa amejenga vituo vyote vitano, lakini hakukuwa na kituo ambacho kilikuwa kimeunganishwa na huduma ya maji, lakini pia hakukuwa na koki ambazo zilikuwa zimefungwa. Lakini kingine ambacho kilibainika, kwa sababu kama tunavyofahamu na kama ambavyo tumeshaeleza hapo awali kwamba kazi hizi za uzuiaji zinafanywa kwa kushirikisha taasisi husika. Kwa hiyo kunapokuwa na yaliyobainika tunashirikisha taasisi. Kwa hiyo kwa pamoja TAKUKURU, taasisi pamoja na wakandarasi tunakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba yale mapungufu yaliyobainika yanafanyiwa kazi ili thamani ya mradi iweze kupatikana, ili mwananchi aweze kupata kile ambacho kimekusudiwa wakati ule mradi unabuniwa, wakati ule mradi unatekelezwa. Kwa hiyo kulikuwa kwamba na changamoto nyingine au mojawapo yaliyobainika ni kwamba kulikuwa na mabomba ambayo yalikuwa hayajalazwa na alilazwa katika umbali mfupi wa kilomita wa mita 7254 badala ya 7500 zilikuwa zimekusudiwa. Kwa hiyo ofisi ilifuatilia Na katika ufuatiliaji huu pia tuligundua kuna kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kimelipwa, lakini kilikuwa kimelipwa kazi ile ambayo katika kazi ambayo ilikuwa haijakamilika vile ambavyo ilikuwa imekusudiwa katika andiko la mradi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa taasisi hiyo amewataka wananchi kutoshiriki kwa namna yoyote kutoa rushwa, hususan kipindi hiki ambacho nchi inaelekea katika uchaguzi mkuu.
Tujiandae na uchaguzi, lakini pia tunapojiandaa na uchaguzi tuhakikishe kwamba tuna dhamira ya dhati ya kushiriki uchaguzi bila kushiriki vitendo vya rushwa. Na wakati huu pia ni wakati mwafaka wa kuwaangalia wanaoonyesha nia ya kutaka kugombea ili kura zetu tuweze kuwapa wale ambao wanastahili, na lakini pia muhimu ambao hawatajihusisha au hawajihusishi na vitendo vya rushwa. Tuna wajibu, ndugu wa Tanzania, ndugu wa Arusha, kuchagua viongozi ambao wataiwezesha serikali kuwaletea wananchi maendeleo.
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Asante Amina Ngahewa kutoka Arusha kwa taarifa hiyo. Wadau wa maendeleo katika wilaya ya Geita wameombwa kuendelea kuchangia michango yao ili kukamilisha miradi ya afya pamoja na elimu iliyoweza kuibuliwa na wananchi. Kutoka huko, Michael Bundala ana undani wa taarifa ifuatayo.
Ni katika eneo la zamani la ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Geita. Hapa imegawiwa mifuko ya saruji na mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Abdalla Komba. Mifuko unayoiona hapa imetolewa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Geita kwa ajili ya kwenda kukamilisha ujenzi wa miradi ya afya na elimu katika halmashauri ya wilaya ya Geita.
Watumishi wenzangu, watendaji wa kata, kwa niaba ya watendaji wa mitaa pia na vijiji, binafsi ninawashukuru sana ninyi. Ushirikiano ambao mmetupatia wakati tunatembea kwenye ziara ulikuwa ni ushirikiano wa hali ya juu sana, na maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya wakati wote, maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa ya wakati wote ni sisi viongozi kuondoka maofisini, kushuka chini kwa ajili ya kuzunguka, kukutana na wananchi, kusikiliza kero za wananchi. Tuendelee kuwahamasisha pia wadau mbalimbali kwenye wilaya yetu waendelee kuwa na umuhimu wa kuchangia zaidi ili saruji hii iwafikie, mabati yafike, mbao zifike, miradi ikamilike, iweze kutoa huduma.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Geita Dr. Alphonse Bagyambabaki anasema mifuko hiyo ya saruji inaenda kukamilisha miradi iliyoibuliwa na wananchi.
Ni kweli halmashauri ya Geita ni miongoni mwa halmashauri yenye miradi mingi sana iliyoibuliwa na wananchi, na miradi hiyo inahitaji fedha nyingi, lakini bado tunapambana kwenye bajeti za serikali kuu, bajeti ya mapato ya ndani, bajeti ya wadau kama miradi ya CSR na wadau wengine, lakini bado hatujaweza kuimaliza yote. Kwa hivyo tunampongeza mkuu wa wilaya kwa sababu alimudu kutembea kijiji kwa kijiji kuangalia miradi inayoendelea, na miradi mingi ilikuwa kwa kweli inamhuzunisha kwa sababu wananchi waliibua na maboma yakabaki bila kukamilishwa.
Nao baadhi ya viongozi wa maeneo yaliyopewa mifuko ya saruji wamesema mifuko hiyo itasaidia kukamilisha miradi iliyoibuliwa na wananchi na kuomba ikatumike kwa lengo lililokusudiwa.
Hii kazi aliyoifanya mkuu wa wilaya, kuna changamoto aliziona huko na akaona atoe hiki kidogo, lakini hakitoshelezi kule. Niombe sana kwamba katika bajeti zenu za halmashauri muandike kila mradi ambao mkuu wa wilaya aliutembelea na ameutolea hiki kitu, ili kama kuna bajeti nyingine, na imani kwamba kuna bajeti ambayo imepita mumeweka hivyo vitu, lakini muangalie inatosheleza.
Mifuko hii imetolewa kama chachu ya maendeleo kwa kazi kubwa ambayo imefanywa pale kijiji cha Ikina, kata ya Bukoli na maeneo mengine. Rai yangu na waasa watumishi wa serikali, mifuko hii isiende kukaa ndani.
Sisi tunakushukuru sana kwa msaada huu. Madiwani wamefanya kazi kubwa pamoja na wenyeviti wao. Sasa kupitia huu msaada unaenda kuongeza nguvu pale alipokuwa anaendelea. Sisi kwa niaba ya wataalamu tutaenda kusimamia vizuri, hatutakuangusha kabisa. Hizi saruji zitafanya kazi iliyokusudiwa. Asante sana mheshimiwa.
Mifuko ya saruji iliyotolewa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Geita ni 538 iliyo na thamani ya zaidi ya milioni 12. Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Asante Michael Bundala kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Geita. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mahmoud Thabit Kombo, amesema wizara yake inakabiliana changamoto kadhaa Ikiwa ni pamoja na baadhi ya nchi wanachama wa jumuiya za kikanda kutoheshimu mikataba na makubaliano kama vile kutolipa michango yao ya kibajeti kwa wakati. Akiwasilisha bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2025-2026 bungeni jijini Dodoma leo Mei 28, 2025, Balozi Kombo ametaja changamoto nyingine kuwa ni baadhi ya watu ikiwemo sekta binafsi kutochangia ipasavyo fursa zitokanazo na utekelezaji wa diplomasia ya kiuchumi kupitia ushirikiano wa kikanda na kimataifa.
Bado tunaendelea na mara hii tunataka tuwashirikishe wabunge pia. Tumewashirikisha mabalozi, lakini katika hii Royal Tour, hii kampeni ya Royal Tour inaendelea, tunataka kuwashirikisha na wabunge pia. Hivyo hivyo kwa uchache, tutaanza na kamati yetu, alafu tutakwenda kwa wengine ili tuweze kutanua wigo. Mheshimiwa Spika, nikujulishe pia kama Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyokuwa ametuwekea mfano mzuri wa kuwashirikisha wafanyabiashara na sekta binafsi. Naomba nikujulishe kupitia bunge lako, na mimi nimeanza programu hiyo ya kuwashirikisha wafanyabiashara na sekta binafsi katika kila safari inayokwenda ambayo inakuwa na jukwaa la biashara, ili hii diplomasia sasa ishuke kwa vitendo, diplomasia ya uchumi. Safari yangu ya mwisho nimekwenda mjini Vietnam, Ho Chi Minh na Hanoi. Nimekwenda
Mheshimiwa Waziri, nadhani kuna kitu kimetokea hapo, hausikiki vizuri.
nasikika sasa hivi? Asante. Nimechukua wafanyabiashara wote jumla 7 ambao tumeambatana nao, na niseme tu wamefanya vizuri sana kwenye zao la kahawa, kwenye zao la katani kule Vietnam, kwenye zao la korosho. Wonderful performance, na matokeo yalikuwa mazuri sana. Kwa hiyo tunataka kuongeza wigo. Bahati nzuri wao wanajilipia wenyewe, hawachukui chochote kutoka kwenye bajeti ya serikali. Ticket wanajikatia wenyewe, wengine wanakaa first class, sisi tunakaa business class, kwa hiyo wanakuwa hata mbele yetu kwenye ndege. Kwa hiyo hiyo ndo tija na faida ya biashara. Kwa hiyo hilo wala hatuoni wivu, tunasikia raha na fahari kwamba mfanya biashara akiwa amekaa hata mbele kuliko serikali, kwa sababu mwisho wa siku ile kodi inarudi wapi? Inarudi kwenu huko. Kwa hiyo hilo tumeshajiisha, tunazidi kuwashajiisha na kupitia kwenu tunataka kuwashajiisha wafanyabiashara zaidi ili kwenda nao. Niwashukuru sana wale wote waliokuja leo kutuunga mkono, pamoja na ndugu yangu Dr. Abdul Majid Nsekela, CRDB. Wao wamekuwa pia katika mstari wa mbele pamoja na wenzao wengine, NMB na benki nyingine zote wamekuwa mstari wa mbele sana. Asante sana ndugu yetu Abdul Majid Nsekela katika kutuunga mkono panapokuwa na fursa. Lakini sio hilo tu, wamefungua branch kwenye nchi zote tunazopakana nazo ili Watanzania waweze kufanya biashara zao kwa urahisi zaidi na fedha zao ziweze kwenda zaidi.
Asante kwa taarifa hiyo. Abiria wa gari moshi wamenusurika kifo kufuatia ajali ya lori la mizigo lenye tera namba T933 DMF lililokuwa likitokea Tabora kuelekea wilaya ya Urambo kuligonga treni hiyo iliyokuwa ikitokea Kigoma kuelekea Dar es Salaam katika barabara kuu ya Urambo Tabora kwenye maeneo ya kata ya Mbugani mkoani Tabora. Ajali hiyo imetokea leo Mei 28, 2025, ambapo kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa ni uzembe wa dereva wa lori, kwani hakuzingatia sheria za barabarani kwenye maeneo ya makutano ya barabara hizo, kwamba hata alivyopigiwa honi na treni hakusimama. Abiria hao wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka katika kuwatafutia njia mbadala ya usafiri ili waweze kuendelea na safari, kwani wamekwama kuendelea na safari hiyo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuainisha kwamba hakuna madhara yoyote yaliyotokea kwa binadamu na kwamba wanaendelea kufanya utaratibu wa kuwawezesha abiria hao kuendelea na safari yao.
Naitwa Noeli Pasoli Barugize, ni mkazi wa Kigoma. Nilikuwa kwenye treni. Kilichotokea, sisi tulikuwa tumefika underline, treni ilikuwa ipo kwenye underline ya barabara yake, lakini sasa tukaona lori kubwa ilikuwa limebeba mzigo linatokea Tabora mjini linaelekea rodi yake, ndio inataka livuke. Sasa bahati mbaya nani underline ya reli treni sasa ndo inataka kwenda kupita. Sasa dereva naye ndo akataka kuingia moja kwa moja. Sasa ajali naye ikawa imeshatokea, bahati mbaya ikawa ndo hivyo, abiria tukashuka tukaangalia sehemu ya tukio, Bahati mbaya majamaa wale dereva na wale kondakta wake wakawa wamechukuliwa wakapelekwa hospitali. Kiundani zaidi, historia fupi ambayo nilishuhudia ndio hiyo. Kama vipi serikali itusaidie usafiri mwingine, kama ni kutofaulisha mabasi, tungeomba watu waishie ili tuende safarini, maana sasa hivi wengine njaa, watu hatuelewi.
Tunasikitika sana kupata ajali mtaa wetu wa sokoni. Tulivyosikia honi mara tatu, tukasema kuna nini huku, ikafanya pu pu, kumbe ni honi ya nani ya treni hii kwa nampigia mwenye lori. Kukimbia ndio kukuta kama ajali kama hii hapa. Yaani mshtuko mkubwa tu sana, mpaka vumbi. Kuja hapa ndio tukakuta ajali kama hii hapa mnayoiona jamani, watu ni majuisi nini hayo yametapakaa hapo.
Kwa majina naitwa Abeli Agustino, naishi hapa hapa Miogoni hapa. Ajali baada ya kuwa imetokea, hiyo gari ilikuwa inatokea huku mjini inaelekea huku barabara ya nani ya Urambo. Sasa hiyo tena wakati imefika hapo kwa inapiga honi zaidi ya mara tatu. Unaona sijui dereva alikuwa kajisahau, alikufahamu, ndio kwa imetokea ajali. Ndio ina maana huyo treni ilivyo, yani baada ya hiyo gari imefika hapo treni kwa inaipigia honi. Huyo bwana naona sijui alikuwa kajisahau, hatukuelewa. Sasa baada hapo ndio ilikuwa imepushiwa na hiyo treni, ndio ilikuwa imeletwa mpaka maeneo hayo.
Haruna Hamisi. Hii mistake kidogo iliyotokea za dereva ni uzembe wa dereva. Yaani dereva alipigiwa honi kama mbili, baada ya hapo akawa na sita kuingia na kutoka, akaona kama time nani dereva wa gari nani wa gari, baada ya hapo kuingia akawa amempiga kwa mbele. Hiyo yote tunavyoona alimsukuma. Yaani kama angekuwa ameingia ni usawa katikati, hapo ilikuwa ni mambo mengine, hamna mtu hata mmoja angetoka kuna upande wa gari. Ajali tu imetokea, ni mistake zilizotokea. Inaweza kuwa katika kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa, inaonekana hata usingizi nini, mambo ya safari. Maana katoka sehemu ya mbali, huwezi jua njiani kapambana na mangapi, afu mkuja kupata ajali sehemu akashafika mjini hapa, takuwa aende sehemu unapeleka mali na kushusha nini, ndo kama hivyo ilivyotokea.
Ambapo ni ajali ya lori kugonga treni. Treni ilikuwa ikitokea Kigoma kuelekea Dar es Salaam na ni treni ya abiria, na lori hili lilikuwa limebeba mizigo mbalimbali, lilikuwa likielekea wilaya ya Urambo. Na katika ajali hiyo hakuna madhara kwa binadamu ambayo yamejitokeza, na taratibu zinafanyika kuhakikisha kwamba abiria waliokuwa kwenye treni wanaendelea na safari. Kuna juhudi kubwa zinafanyika kwenye eneo la tukio, lakini hali ni salama, hakuna madhara kwa binadamu ambayo yamejitokeza.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea moja kwa moja tuungana katika habari za biashara na uchumi, ambapo huko tutakuwa naye Godliness Gaspar.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa rana uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Mimi ni Godlness Gaspar. Vijana zaidi ya 850 wamenufaika na elimu ya ujasiriamali kutoka taasisi ya Sokoine University Graduate Cooperative, yani SUGECO, iliyopo chini ya Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA tangu kuanzishwa kwake mwaka 2022, ambapo amesema kwamba elimu hiyo imesaidia vijana kupata ujuzi kupitia taasisi hiyo. Hayo yamebainishwa na Revocatus Kimaro, mkurugenzi taasisi ya SUGECO, walipotembelewa na mabalozi wa nchi za Norway, Denmark, Finland, Iceland na Sweden, ambapo amesema kwamba elimu hiyo imesaidia vijana kupata ujuzi kupitia taasisi hiyo.
Ambao moja ya mikakati ni kuja kuona kazi tunazofanya, lakini pia programu ambazo tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na nchi hizi. Moja ya programu kubwa tunayofanya ni ile ya kupeleka vijana kwenye hizo nchi husika, nchi za Denmark, Norway, Finland na Sweden. Kwa miaka miwili iliyopita tumeshapeleka zaidi ya vijana 850, kwa maana ya kwamba mwaka 2023 walienda vijana 535 na sasa wanaendelea kwenda. Lakini kubwa ambalo tumejadiliana ni namna ya kushirikiana kwanza kuendeleza au kuikuza ile program ya exchange. Na sasa hivi tunachofurahi ni kwamba kama mlivyosikia, Norway na Finland wametoa room ya kuenda kuongeza programs hasa za wale wanaokwenda kwenye maeneo kama misitu, lakini pia na maeneo mengine. Lakini zaidi tunaangalia namna ya kufanya nao program za baada ya vijana wale kurudi.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza ungana nasi katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV moja kwa moja. Kwa sasa tunaungana na Pius Jayunga katika habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni kwamba Rais Ruto aomba radhi wa Tanzania.
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa tunaanzia nchini Kenya. Kenya imeiomba radhi Tanzania na Uganda kufuatia siku kadhaa za kurushiana maneno makali baada ya wanaharakati wake na wa Uganda kujikuta pabaya kwa majirani zao. Katika hatua ambayo haikutarajiwa, ujumbe wa wabunge wa Tanzania waliimba pamoja na wenzao wa Kenya wakati wa ufunguzi wa ibada ya 22 ya kitaifa. Ujumbe huo umeizuru nchi wakati ambapo mvutano umezuka baada ya wanaharakati wa Kenya na Uganda kuzuiliwa na kurejeshwa kwao baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam. Wanaharakati hao wanadai kuteswa na hata kuumizwa walipokuwa Tanzania walikokuwa wameenda kumuunga mkono mwanasiasa wa upinzani wa chama cha Chadema Tundu Lissu anayeandamwa na kesi ya uhaini. Kwa upande wao, bunge la Tanzania nalo pia liliwakosoa wanaharakati hao kwa kuingilia masuala yao ya ndani. Kwa upande wake, Rais William Ruto aliinyoshea Tanzania tawi la mzeituni kwa niaba ya wanaharakati walioizuru nchi hiyo wiki ya jana. Baadhi ya wabunge wa Kenya wanawashutumu wenzao wa Tanzania kwa kuunga mkono kauli za rais wao Samia Suluhu Hassan kufuatia kuzuiliwa na kukamatwa kwa wanaharakati Boniface Mwangi wa Kenya na Agather Atuhaire wa Uganda. Ujumbe wa Uganda pia uliwakilishwa kwenye ibada ya Jumatano.
Kwingineko, Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki ameteua timu ya wataalamu wa sheria kuanza mchakato wa kuandika katiba mpya. Wakosoaji wake wanasema katiba hiyo itamruhusu kiongozi huyo kusalia madarakani hata baada ya mwaka 2028 pale muhula wake wa sasa utakapomalizika. Akizungumza na maafisa wa chama chake hapo jana, Erdogan alisema wataalamu hao 10 aliowachagua watatimiza jukumu la kupatikana kwa katiba mpya kuchukua nafasi ya sasa ambayo iliandikwa baada ya mapinduzi ya kijeshi mwaka 1980. Erdogan ambaye ameitawala Uturuki kama rais tangu mwaka 2014 na aliyekuwa waziri mkuu kwa zaidi ya muongo mmoja kabla ya hapo, amekuwa akiwania upatikanaji wa katiba mpya, akisema kuwa iliyopo kwa sasa imepitwa na wakati na bado inabeba athari za utawala wa kijeshi licha ya kufanyiwa marekebisho mara kadhaa. Na hatimaye, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imeamuru kusimamishwa kwa utoaji wa visa za wanafunzi. Utawala wa Trump unatafuta udhibiti usio wa kawaida wa vyuo vikuu kwa kupunguza ufadhili na kuzuia usajili wa kimataifa. Hatua hiyo ndiyo ya karibu katika ukandamizaji wa ikulu ya White House dhidi ya wanafunzi wa kigeni ambao umesababisha kufutwa visa na kufukuzwa nchini kwa baadhi ya waliohusika katika maandamano ya kupinga vita huko Gaza. Taarifa iliyotiwa saini na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio na kuoneshwa shirika la habari la AFP imeziamuru balozi kutokumkubalia mwanafunzi yeyote wa ziada au visa za kipindi kifupi cha masomo hadi pale mwongozo mpya utakapotolewa. Taarifa hiyo inasema serikali inapanga kuongeza uhakiki wa wasifu wa mitandao ya kijamii wa maombi ya kimataifa kwa vyuo vikuu vya Marekani. Japani na Hong Kong zimevihimiza vyuo vikuu vya ndani kuwakubalia wanafunzi wa kigeni kutoka vyuo vikuu vya Marekani kufuatia ukandamizaji huo. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Asante Pius Jayunga kwa habari za kimataifa katika ulimwengu wa habari. Na sasa ni mapumziko mafupi, tukirejea tunaelekea katika ulimwengu wa habari, tunaelekea katika michezo na burudani, ambapo huko takuwa naye Lai Saidi.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Naam, habari za usiku huu mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari. Hivi sasa ni habari za michezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi, karibu.
Na tukianzia hapa nyumbani ambapo uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na unalani vikali vitendo vya kupingwa, kuchaniwa jezi na kufukuzwa uwanjani kwa mashabiki wake katika mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao ulichezwa Mei 25 mwaka huu katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Uongozi huo umesema kuwa unaamini kwenye uungwana katika mchezo wa soka, hivyo vitendo walivyofanyiwa mashabiki wao vinapaswa kulaaniwa na wadau wote wa soka nchini, huku wakiziomba mamlaka husika kuchukua hatua kali kwa wote waliohusika kufanya uhuni huo. Vile vile uongozi wa Yanga African Sport Club unatoa pole kwa mashabiki wote waliokumbwa na kadhia hiyo na unawataka mashabiki wote wa klabu hiyo kuendeleza uungwana na kupinga chuki na uhasama unaotaka kujengwa kwa makusudi baina ya mashabiki hapa nchini. Mwisho, uongozi unawaomba mashabiki wote wa Yanga kutolipiza kisasi kwa namna yoyote ile na badala yake waendelee kuwakaribisha mashabiki wa timu nyingine kwenye mechi zao ili kuendelea kufurahia mchezo wa soka huku wakidumisha ustaarabu wa kulinda amani na usalama wa watu wote wanapokuwa uwanjani. Na tuelekee taarifa nyingine ambapo klabu ya Simba imefanikiwa kuvuna pointi 3 zote katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa KMC Complex ambapo Simba imeibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee la Steve Desse Mukwala likitosha kabisa kuipatia Simba alama 3 katika mchezo huo. Simba sasa imefikisha alama 72 wakiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, nyuma ya vinara Yanga wenye alama 73, huku wote wakiwa wameshacheza michezo 27. Na tuelekee katika riadha ambapo chama cha riadha mkoa wa jijini Dar es Salaam DA kinatarajiwa kufanya uchaguzi wa viongozi mwaka huu. Na akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa DA Juma Ikangaa amesema fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi zitaanza kutolewa kuanzia leo Mei 28 mwaka huu hadi Juni 8 mwaka 2025 katika ofisi za chama cha riadha mkoa wa Dar es Salaam zilizopo mkabala na uwanja wa Uhuru.
Huko Japan saa 2 dakika 4 na sekunde 55 na kuwa miongoni mwa wanariadha watatu watakaowakilisha Tanzania huko Tokyo, Japan. Diu Kimwasi Mwiko, Star TV, Arusha.
Kwa upande wa riadha mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam wanataka kufanya uchaguzi kwenye mwezi wa 6. Ingeliwezekana tukatangaza uchaguzi huu wiki mbili zilizopita, lakini ilishindikana kwa sababu wanachama wa riadha mkoa wa Dar es Salaam ni wilaya. Sasa tulipofika katika ile kuelezana wapi majina ya wapiga kura hayakuwepo, lakini sasa ninayo. Kwa hiyo nina haki ya kutangaza uchaguzi. Mpaka saa hizi majina nimeyapata kutoka Temeke, alafu jiji Dar ambaye ni Ilala na Kigamboni. Mkoa wa Dar es Salaam una wilaya 5, lakini hizi wilaya 3 ambazo zimeleta na wengine wameahidi wataleta, hizi 3 tu zinatosha kufanya nini? Uchaguzi, kwa sababu tayari imepita nusu yao. Katiba inasema hivi, tunaweza tukafanya. Kwa hiyo katika utaratibu ambao umepangwa leo tarehe 28 mwezi wa 5 hadi tarehe 8 Juni mwaka 2025 ndio siku ambayo inaitangaza rasmi kuchukua na kurudisha fomu, na fomu zitaanza kuchukuliwa kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni.
Na tuelekee kimataifa ambapo klabu ya Chelsea usiku huu itakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Real Betis katika mchezo wa fainali ya Conference League, mchezo ambao utapigwa nchini Poland.
Chelsea na Real Betis wanakwenda kucheza fainali hii wakiwa wanatafuta nafasi ya kuchukua kombe hili kwa mara ya kwanza, huku Chelsea wakitafuta nafasi ya kuchukua kombe hili ili kuweka rekodi ya klabu ya kuchukua makombe matatu makubwa Ulaya, kwani mpaka hivi sasa wamechukua UEFA Champions League mara mbili, Europa League mara mbili. Na tukielekea taarifa nyingine kimataifa, golikipa wa klabu ya Barcelona Marc ter Stegen amewaambia klabu hiyo kuwa kama hawatakuwa na uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza, basi atafikiria kuondoka ndani ya klabu hiyo. Muda huo huo, Barcelona imefikia makubaliano ya kimsingi na golikipa wa Espanyol Joan Garcia, mchezaji huyo na anatarajia kutoa uamuzi mwishoni mwa juma hili hapa. Na tuelekee katika burudani, mtazamaji. Virginia Paul anakuja na taarifa zaidi.
Na katika burudani leo tuko na rapa wa kike kutoka nchini Tanzania, Frida Amani ama wengine wanamuita Madam President. Ameachia makala ya dakika 22, watu wengi tunapenda kuita documentary, kupitia YouTube, ambayo ikionyesha ni jinsi gani safari yake ya kihistoria kwenye tamasha la Sauti za Busara 2025, na hii ikiwa ni makala ambayo inamwangazia akiwa jukwaani Februari 14 mwaka 2025, ambapo aliweka historia kama msanii wa kwanza wa kike wa hip hop kutokea nchini Tanzania kupanda kwenye jukwaa hilo. Na katika makala hiyo, Frida na timu yake wameeleza maandalizi kabla ya tamasha, uzoefu wa kuwa jukwaani na hisia zao baada ya onyesho hilo. Kubwa zaidi, Frida amesema tukio hilo lilimrudisha nyuma hadi kwenye fainali za Bongo Star Search mwaka 2015, show yake ya kwanza kabisa kubwa aliyowahi kushiriki, ambayo ndio imeweza kufungua milango yote mpaka sasa hivi tunamuona kwenye hip hop, ni mtu mbadi sana.
Haya, taarifa yake Virginia Paul katika burudani ndio ambayo inatamatisha habari za michezo na burudani kwa siku hii hapa ya leo. Nikurejeshe kwake Mariango Mugeta aweze kutamatisha ulimwengu wa habari.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa rana uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Naam, ni Lai Saidi ambaye amekamilisha katika ulimwengu wa habari za burudani pamoja na michezo. Sasa ni wakati wa kuweza kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo.
Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo inaendelea kuonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya Ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi fupi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Hivyo ni vyema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa usiku wa leo, maeneo machache ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Kwa maeneo nyanda juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo ya pwani yetu ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo nyanda juu kaskazini mashariki pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo ya pwani yetu ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua katika maeneo machache, ilhali katika mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Mwanza pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mbeya pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua, lakini mvua katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Naam, ni utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo. Kwa niaba ya wote waliohusika katika ulimwengu wa habari, ni watakie usiku mwema na nasema asante. Endelea kutazama Sky TV, kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook, Instagram, X pamoja na YouTube. Andika Sky International TV. Mimi ni Mariango Mugeta.